Unatazama MoTV ukiwa naye Mohamed Saha.
Ramadan, Ramadan,
Ramadan Karim wa Saum Makbul.
Habib Ramadan.
Na mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unatazama MoTV 245 ndani ya ukumbi huu ndani ya taifa letu la Kenya, vilevile na Waislamu wote wanaosherehekea mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na vilevile wengineo nawasalimieni na niweze kuambia amani ya Bwana iweze kuwa juu ya majina yangu kamili. Nafahamika kama Mohamed Saha, na niunge katika safari hii ya habari zetu za leo, kwani mtazamaji, nimekuandalia zaidi ya habari, zaidi ya mambo yameweza kutokea ndani ya kaunti yetu ya Mombasa na vilevile kaunti zingine ambazo ni kaunti zingine nyingi zaidi. Mtazamaji, kwa hayo mengi na machache, kabla sijaipepeta ikazima, tuzame kwenye ukumbi wetu wa yaliyomo kwa habari zetu za leo. Chuo tajika cha Mount Kenya cha waapisha viongozi wapya.
That I will obey, respect, uphold, preserve, protect and defend the Constitution.
Familia moja ya Baringo inalilia haki na kuitaka serikali kuweza kumtafutia jamaa yao. Hospitali ya Rufaa ya Makueni inalaumiwa kwa utepetevu wa mgonjwa wa upasuaji wa jino. Na mtazamaji, karibu. Na chuo kikuu tajika, chuo cha Mount Kenya kimeweza kugeuza katiba ya uongozi na viongozi wengine kuweza kuapishwa mwaka huu baada ya wao kuweza kuhitimu na kuweza kufaulu kupata kura kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya. Shughuli hiyo iliweza kufanyika Ijumaa ya tarehe 20 mwezi huu wa Februari mwaka 2026, huku Masud Mwahanje Mangale akirudi tena uongozini baada ya katibu mkuu ambaye aliweza kuwa yeye bado mwaka 2025, yani Secretary General, na hivi sasa ameamua kufungua chama chake kinachofahamika kama chama kubwa cha mwaka 2026, na chama hiki bado vilevile yeye ameweza kukisimamia kama kiongozi au ukipenda kama rais katika kikundi hicho.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Thank you. We appreciate them by hearty applause.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala anbiya'il mursalin, amma ba'd. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Najua wengi wao hamjui kama naweza omba, lakini nimeomba. I, Mangale Mohaji Masud, having been elected chairperson of the Mombasa Campus Students Council, do solemnly swear that I will bear truth, faith, allegiance, and confidentiality to the Students' Association and to the University Governing Council, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of Mount Kenya University Student Association, and that I will faithfully and diligently perform the functions of my office as defined by the Constitution and to the best of my ability, so help me God.
I, Faith Kathini, having been elected as Vice Chairperson of the Mombasa Campus Students Council, do solemnly swear that I will bear truth, faith, allegiance, and confidentiality to the Students' Association and to the University Governing Council, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of Mount Kenya University Students' Association, and that I will faithfully and diligently perform the functions of my office as defined by the Constitution and to the best of my ability. So help me God.
Tumpigie makofi.
I, Idi Riame Kibwana, having been elected Secretary General of the Mombasa Campus Students' Council, do solemnly swear that I will bear fruit, faith, allegiance, and confidentiality to the Students' Association and the University Governing Council, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Mount Kenya University Students' Association, and that I will faithfully and diligently perform the function of my office as defined by the Constitution and to the best of my ability. So help me God. Thank you.
Tumpigie makofi.
I, Hedvi Rasiklal Vyas, having been elected Academic Finance Secretary of Mombasa Campus Student Council, do solemnly swear that I will bear truth, faith, allegiance, and confidentiality to the Students' Association and to the University Governing Council, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of Mount Kenya University Students' Association, and that I will faithfully and diligently perform the functions of my office as defined by the Constitution and to the best of my ability, so God help me.
Tumpigie makofi.
Okay, I, Lewa Joel Chai, having been elected Sports Social Welfare Secretary of the Mombasa Campus Students Council, do solemnly swear that I will bear truth, faith, allegiance, and confidentiality to the Students Association and to the University of the University Governing Council, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Mount Kenya University Students Association, and that I faithfully and diligently perform the functions of my office as defined by the Constitution and to the best of my ability. So help me God.
Yes.
Thank you.
Makofi kwake.
Na kwingineko, mtazamaji, familia moja kutoka Timboroa kaunti ya Baringo inaitaka serikali kuwasaidia ili waweze kupata mwili wa jamaa yao aliyeaga dunia kati ya vita ndani ya vita ambavyo vilikuwa vya Urusi na Ukraine. Vile vile Kevin Kangu anadaiwa ya kwamba aliweza kupata ufadhili wa elimu nchini Urusi, ila aliweza kutakiwa kujiunga na jeshi la taifa hilo kwa mwaka mmoja kabla ya masomo. Ombi hilo linajiri siku moja baada ya balozi wa Urusi nchini kukaa na madai ya kuwa hadaa wote baadhi ya Wakenya na kuwatuma katika hivyo vita. Mtazamaji, kwa hayo mengi na machache, mwanahabari wetu mpekuzi Damaris Bindio anakupa habari kamili. Tazama.
Katika kijiji cha Timboroa, biwi la simanzi limekubikwa boma la Jacob Njehia. Picha hizi zikiwa kumbukumbu ya mwisho ya mwana wao Kevin Kangu aliyeondoka nyumbani mwezi Septemba baada ya miaka miwili ya kutuma maombi ya ufadhili wa masomo katika taifa la Urusi. Jibu limerejea mwaka jana.
Na kama bado niko interested. So akareply na akasema ako interested, akaambiwa in 2 weeks time ajitayarishe.
Aidha, familia hii inadai kuwa Kevin alitakiwa kufanya mafunzo ya kijeshi kwa mwaka mmoja kabla kuingia darasani. Msururu wa picha alizokuwa akituma kwa familia yake zilikatika mnamo mwezi Oktoba. Mwezi mmoja baadaye, ripoti za kufariki kwa Kevin zikabisha hodi.
Mwili nitapata namna gani? Ama ikitokea namna hiyo mwili huwa inafikia familia namna gani? Kijana akaniambia frontline ni kubaya, huko ni marisasi na mabomu 24/7 usiku na mchana. So recovery team kuingia kule ndio waweze kuretrieve mwili itakuwa ngumu.
Ombi langu kwa serikali, na ninaiamini sana, ni kwamba watu support tu mahali wanaweza, yani mahali tuseme mahali tumefika sisi tumefika mwisho, watusaidie hapo mahali pengine.
Na ninaamini watatusaidia na watatushika.
Kilio cha familia hii kinakinzana na taarifa ya ubalozi wa Urusi iliyopinga madai ya kuwahadaa Wakenya kupigana vita dhidi yao na Ukraine. Familia hii kwa sasa inasubiri kuona iwapo watapokezwa mwili wa Kevin kwa mazishi. Damaris Bindio, na hii ni MOTV Wikendi.
Na mtazamaji, katika hospitali ya rufaa ya Makueni inalaumiwa kwa utepetevu baada ya mgonjwa mmoja aliyefanyiwa upasuaji wa kung'oa jino kupata matatizo yaliyomwathiri kiafya, na inasemekana ya kwamba alienda kung'olewa jino hilo kwenye hospitali hiyo ndani ya mwaka 2021 na bado vilevile hali imeweza kuzoroteka, lakini hali yake ya kiafya ikizidi kuathirika zaidi na zaidi kadri siku zinapozidi kujongea. Mtazamaji, baada ya upasuaji huo na imeweza kumlazimu aweze kufanya upasuaji zaidi kwa mara nyingine tena ili kuweza kurekebisha hali hiyo iliyomkumba. Mwanahabari wetu mpekuzi Belinda Maiwa anaweza kutupa taarifa kamili kuhusu hospitali hii ya rufaa ya Makueni.
Hali aliyoachwa nayo Evelyn Kamathe baada ya upasuaji wa kung'olewa jino iliyofanywa katika hospitali ya rufaa ya Makueni miaka 5 iliyopita.
Alikuwa anaitwa Dr. Kisengule. Aliponiangalia aliamka tu na kwenda kung'oa meno. So daktari akaniambia usipokubali ni kung'oa hii meno, umekataa nikikutibu, na tutapatana kwa hospitali mingi ukitafuta matibabu. So wacha nifanye kazi yangu.
Baada ya kung'olewa jino,
Ikawa hii side iko na uchungu mingi, hii yenye ilikuwa imeng'olewa meno. Siwezi pitisha hata ulimi hiyo side kwa hizo meno. Sasa ikawa kuna kakitu kadogo kameanza hapa kwa uvimbe hapo mahali hiyo meno iling'olewa. Sasa kukawa kunatoka uzaa.
ugonjwa ulisambaa na kuathiri taya madaktari kwenye hospitali ya kumwelezea kutafuta matibabu zaidi katika hospitali ya Nairobi.
Daktari akakuja akaniambia mahali imefikia, itabidi tukutoe nyama iende Kenyatta, utalipa 20,000. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia lower jaw imeaffectiwa.
Hospitali hiyo ya Makueni umekana madai ya utepetevu. Hospitali hiyo iko tayari kumfanyia upasuaji unaohitajika.
Sasa hii nangojea kutolewa mfupa ambao itatolewa. Daktari alisema itatolewa hapa ndio itengenezwe artificial jaw.
Came back complaining that there was a bit of negligence on the side of the hospital. Referred back later to Nairobi University Dental Hospital. Was diagnosed after doing biopsy and the right investigation, was diagnosed of a bone tumor. The patient was given a bill when the surgery was done, how much it will cost. After that, the patient hasn't gone back to the hospital again. Advise the patient to come back to the facility.
Belinda Maiwa, MOTV Weekend.
Mtazamaji, kabla muda hujanipa kisogo, nimeweza kuarifiwa ya kwamba chuo kikuu cha Mount Kenya ya Mombasa wameweza kushikana Waislamu wote ili kuweza kujiandaa katika shughuli hii ya iftar itakayofanyika tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026. Hii itakuwa ni iftari ya Waislamu ambao watakuwa ndani ya chuo hicho, na vile vile wanaokuwa ndani ya shule wataweza kuingia ndani ya sehemu hiyo inayofahamika kama Swahili Culture Hall wakati wa saa 8 hadi wakati ule wa kufuturu na kufungua mwadhini insha Allah. Na taarifa hizi mtazamaji, zinaweza kuwafahamisha kwamba kwa wale wasiokuwa wanafunzi wa Mount Kenya University wameweza kuhakikisha kwamba wataweza kuweza kuingia kwa kutumia shilingi 100 pekee ili waweze kupata mawaidha kutoka katika wafadhili ambao wataweza kuwa hapo, pia vile vile kutoka kwa mashekh ambao wataweza kuwa hapo. Nikiwatajia sheikh mmoja ambaye anayefahamika kama Sheikh Rishad Rajab Ramadhan ambaye ataweza kuwa pale na wengine wengi ambao wataweza kuwa. Hiyo itakuwa inaweza kukusaidia ndani ya funga yako wakati unaweza kupata mawaidha haya ambayo utaweza kuyapata pale, na yote haya yamedhamiriwa na wanafunzi wa Mount Kenya. Mtazamaji, hayo ndiyo yanayojiri.
Na kwa mengi na machache, mtazamaji, niweze kukutakia wakati mzuri, kwa maana umeweza kuwa mtazamaji mzuri na msikilizaji mzuri vile vile kwa kuweza kutusikiza kuanzia mwanzo hadi kilele cha. Mtazamaji, nimekuwa mwanahabari wako ndani ya studio zetu za leo. Mpiga picha wangu pale naona anaweza kulalamika kweli, nasema wakati wa kufuturu, anasema kwamba bado hujafuturu bana, we toka. Lakini inshallah aweze kufahamu kwamba nipo hapa kuwajuza na kuweka ange ili muweze kupata taarifa zote za zinazoendelea na zote ambazo zinaweza kutupa kipaumbele vile vile ndani ya jiji letu la Mombasa. Majina yangu kamili mtazamaji nafahamika kama Mohamed Saha, ila yote 9 10 niweze kukutakia iftar njema na vile vile Ramadhan Karim wa saum makbul. Kwa hayo mengi na machache napiga mstari chini yake, na pia bila kusahau nikutakie usiku mwema mtamu wenye mang'amng'amu. Kwa heri.
رمضان
Ramadan Karim wa saum makbul.
رمضان.